Mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, karibu tena. Topic ya leo inatolewa ship survey. Ship survey ni nini basi ama ni kitu gani? Ni nafasi pekee ndugu mtazamaji uweze kuangalia, umwangalie mtaalamu wetu, mwalimu wetu aanze kutufundisha kilichokiandaa kuanzia mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Habari za asubuhi. Jina langu Chief Engineer Maalim Sobo. Leo tunataka kuangalia somo linaloitwa survey. Survey ni uangalizi yakinifu wa vyombo vya baharini, meli wakati inasafiri. Baharini maisha ni magumu sana, maisha ni hatari. Kwa maana hiyo watu wanaoitengeneza meli wanaangalia sana mambo ya usalama. Kwa hiyo usalama ule unatakiwa ufuatiliwe karibu sana. Kwa hiyo mtindo umetengeneza survey, kwa maana meli ni za kimataifa. Kimataifa kuna sheria ambazo zinaongoza uendeshaji meli baharini, na meli zinatakiwa ziwe na dokumenti, ziwe na certificate kwamba zinafuata amri na maelekezo ya kimataifa. Kwa maana hiyo meli zinatakiwa ziwe zinafuatiliwa karibu kwenda kufanyiwa survey. Survey ni jukumu la watu wanaitwa port state au flag state. Kwa maana meli inapotengenezwa haitapata leseni mpaka ikasajiliwe. Sasa mtu anayesajili anaitwa flag state. Mwenye chombo anaweza akaamua tu nenda kuisajili Panama, nenda kuisajili Liberia. Huko kuna mamlaka ndio hayo inaitwa flag state. Wao wana majukumu kuhakikisha hizo meli ambazo zimesajiliwa katika mamlaka yao kwamba zinaendeshwa kwa usalama bila kuleta madhara yoyote. Survey haifanywi na port state, ila wao wanamchagua mtu atakayefanya survey kwa niaba yao, na system imewekwa kwamba kuna kikundi, nikiita kikundi ni society inaitwa Classification Society. Wao ni wataalamu mahususi kwa ajili ya kufanya survey za meli tu. Kwa hiyo port state wanaweza kaamua wakamchukue Classification Society kutoka Uingereza, kutoka wako ulimwengu mzima wameenea, kwa maana yeye atawasimamia mambo ya usalama wa baharini. Survey imegawanywa kwa mitindo tofauti kufuatana na matumizi. Survey inaanzia moja kwa moja wakati meli inapotengenezwa, ile inaitwa initial survey. Meli ikishatengenezwa ishakuwa tayari, kwa maana inataka kwenda baharini, kabla haijawa commissioned, surveyor anataka aje pale ahakikishe kwamba vifaa vyote vimefuata utaratibu wa safety. Kuna mamlaka inaitwa SOLAS. SOLAS ni usalama huo, safety of life at sea. Kuna mamlaka ingine inaitwa STCW mo. Wote wale wanakuja pale kuja kuangalia meli hii hapa mpya, sasa hii imekubalika, ipo, imewekwa vizuri. Hiyo initial survey. Pale pana involve nini pale? Masurveyor wataangalia makaratasi yote ya meli kwa sababu ya plan. Meli inajengwa kwa plan. Plani imetimia. Calculation, kuna calculation zinafanywa pale, kwa maana meli sana inaenda kubeba mzigo, meli inafanya hivi, mambo ya kiufundi zaidi, imefaa. Wanaangalia specification, kuna namna fulani kusema hapa pawe na ukubwa huu, hapa pawekwe hiki, hapa specification zimefaa. Wakishakubali kwamba zimefaa, wanatoa certificate. Certificate zinatolewa kwa maana sasa hii meli imekidhi vigezo na inaweza ikaendelea na safari. Kwa hiyo ni survey ya kwanza kabisa inaitwa initial survey. Inayofuata hiyo inakuwa kila miezi sita. Kila miezi sita wataifuatilia tena, je, hawa watu wanaoendesha hii meli wanafuata hayo maagizo, wenyewe wanaita compliance, bado wanafuata maelekezo ya international regulations, compliance inaitwa. Kwa hiyo kila miezi sita kila chombo watakuja kukiangalia kama radio inafaa, machinery zinafaa, watatoa cheti. Vyeti vile pale vinatakiwa virudiwe kila baada atapokuja surveyor anatoa cheti kipya, kila baada anakuja surveyor anatoa. Hiyo ni Intermediate surveyor. Surveyor anakuja tu ghafla, anakuja kukuangalia. Inakuwa mfano wake wa nchi kavu kama vile tunavyoendesha gari. Ukiendesha gari unatakiwa uwe na leseni. Ndani ya gari inatakiwa kuwe na kadi. Ndani ya gari kunatakiwa kuwe na wanaita inspection, kwa maana matrafiki wameinspect gari yako, sasa hii mzima inaweza kwenda baharini. Hivyo vyeti lazima ukae navyo ndani ya gari. Na kwenye meli sheria inataka meli iwe na document of compliance, kwa maana meli hii inafuata sheria, na iwe na certificate. Certificate kwa maana vifaa vyokuwa mle ndani ni vizima na vinaweza vikafanya kazi ambayo imekusudiwa. Lakini aina nyingine ya surveyor inaitwa renewal certificate. Wana renew survey, wanakuja kuifanya kwa maana wana renew certificate kila mwaka, miezi 6, mwaka, annual survey, na watakuja kuifanyia inspection. Wana inspect nini? Ni kuhakikisha tu kwamba mashine zile pale ziko sawa sawa, zinaenda vizuri, ziko vizuri, okay. Mashine pale wanafanya hivyo kwa makusudi isije kuwa mpaka itokee tatizo alafu ndio waje wafuatilie, inaweza ikawa na madhara makubwa sana. Kwa hiyo wenyewe kwa kizungu chao wanasema prevention is better than cure. Kwa hiyo masurveyor wanakuja kuhakikisha kwamba lisitokee la kutokea ili tuliwahi mapema. Kwenye renewal wanakuja kufanya nini? Baada ya miaka 5, kila mwaka itakwenda inafanywa survey kila mwaka. Baada ya miaka 5 sasa wanakuja ku renew vyeti vyote ambavyo vilitolewa mwanzo. Miaka 5 wanahisi kwamba vimekaa sana, inawezekana vitu vingine vikawa vimechoka. Hapo sasa ni survey kubwa sana. Wanaangalia machinery zote za meli, wanaangalia equipment zote za meli, wanaangalia hull integrity, lile meli lenyewe lilivyo, kama limetoboka vipi. Sasa hii hapa mara nyingi inafanyiwa dry dock kama tulivyoongea, kwa sababu pale sasa iko nje, wanaweza kaifanyia kiuangalifu zaidi. Lakini survey nyingine inaitwa special survey. Hii ni survey ambayo meli sasa ishakaa baharini muda mrefu, miaka 20. Sasa miaka 20 meli unahisi kama vile ishachoka, kama walivyokuwa binadamu, ukizeeka maumivu, kuumauma mwili ni kawaida tu. Kwa hiyo meli mara nyingi huwa zinakuwa na tabia, aidha inakuwa na historia ya kupata accident mara kwa mara, historia ya kupata accident mara kwa mara. Kwa hiyo pale itafanywa special survey. Special survey, surveyor anaifanya survey yake, ile inspection ni ya kiundani zaidi. Hapo sio tu kuangalia vifaa, kuangalia meli, hata mabaharia wenyewe wanaenda kuwauliza maswali. Yote hayo ni kuhusu usalama, maswali mabaharia anaenda kuwauliza, anaenda kuangalia hata rekodi za maintenance. Rekodi za maintenance ilikuwaje au zikoje? Sasa hapa anaenda kuamua kwamba hii meli sasa imechoka sana, iende scrap au hii meli inaweza kuendelea baada ya miaka fulani. Lakini ni special kabisa survey. Lakini iko survey nyingine, kama meli ipo mzima na imepata certificate ikawa inasafiri, kwa bahati mbaya ikapata accident, labda imegonga jiwe, labda imekwama mchangani, meli inalazimika kwenda kufanywa matengenezo dry dock, na kule lazima surveyor aje kuja kuhakikisha, je, hii accident haikuathiri meli au imeathiri kiasi gani? Baada ya repair, je, sasa meli inaweza kuendelea baharini au itengenezewe matengenezo zaidi? Hii hapa inaitwa intermediate survey ambayo wanaifanya periodic. Yes, ni periodic, wanaifanya kila itakapotokea. Wakati mwingine wanabadilisha labda generator ile la zamani, tunaenda kubadilisha, tunaweka generator jipya, au machinery tunaitoa wanaweka mpya. Itakapotokea hivyo, lazima surveyor aje tena waikague meli, waipitishe kuhakikisha kwamba vitu vilivyokuwa mle ndani havijaathirika na meli itakuwa salama kuendesha. Kwa maana hiyo, meli ikiwa mpya, kutoka upya wake mpaka miaka 5 watafanya special survey moja. Inaenda miaka 5 mingine, miaka 10 Kwa matajiri miaka 10 ile pale wanaiuza kwa sababu wanasema baada hapo sasa italeta matatizo. Lakini bado mzima ile, wale watu kama sisi huku tunaotaka biashara ndogo ndogo tunainunua tunakuja nayo, lakini bado inatakiwa iwe ndani ya survey. Kwa hiyo miaka 20 itafanywa survey. Meli zaidi ya 20 pale, meli ile sasa imechoka, lazima iende scrap, haifai tena kuendeshwa. Ni mambo ya kitaalamu, masurveyor wenyewe wamefundishwa na wametengeneza kikundi. Survey haitakiwi ifanywe na kampuni, surveyor wa kampuni au surveyor wa flag state. Masurveyor ambao wana conduct survey ni independent entity kwa sababu ya kukataa ile upendeleo, kwa sababu sura imeumbwa na aibu, sije kwa huyu ndugu yangu sasa leo meli yake nitaisimamishaje? Kwa hiyo hawa Classification Society wamejitengenezea tu entity yao, kikundi chao, kwa maana wao hawamjui mtu, wao wanakodiwa tu, kazi yao ni kusema hiki safi, hiki sio safi. Mpaka hapa ndio mwisho wa survey, kwa maana zoezi itaendelea mpaka meli itakapokuwa ime. Ni kazi ya utaalamu kabisa. Wenyewe waliokuwa dry dock ndio mara nyingi wanakwenda kufanya survey, lakini masurveyor wenyewe wanaalikwa, kwa maana survey, njoo unifanyie kazi yangu, sasa meli yangu iko tayari kufanywa survey. Mpaka hapo ndio mwisho wa survey kwa leo. Tukijaliwa tutaongea tena siku nyingine. Jina langu naitwa Chief Engineer Maalim Sobo. Asante.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, ni matumaini yetu umejifunza vitu vingi sana katika ship survey kutoka kwa mtaalamu wetu na mwalimu wetu Engineer Sobo. Ameweza kuzungumzia intermediate survey na akazungumzia meli inapopelekwa dry dock, lakini sio tu hilo, akafundisha classification society ni kitu gani ama ni watu namna gani ama ni kundi gani. Basi umeona mwenyewe katika somo letu la leo. Kumbuka, kama unapenda somo letu hili au unapenda kipindi chetu cha Safiri Salama, kumbuka kubonyeza like. Lakini sio tu hilo, ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara, hakikisha unaweza subscribe na alama ya kengele. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company.